Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana. Leo hii tutajifunza jinsi ya kutengeneza maski ambayo tunaita face mask nyumbani kwako. Face mask ni kifaa ambacho kitakusaidia wewe kuweza kukuzuia na maambukizi ya virusi vya aina yote ile au bakteria za aina yote ile unapokuwa matembezini. Kwa hiyo maski zimeshakuwa adimu hasa hasa katika kipindi hiki ambacho ugonjwa wa corona umechukua hatamu zaidi duniani. Kwa hiyo leo hii tutakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza maski ya haraka kabisa ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vifaa ambavyo vinapatikana kwa urahisi. Subscribe kwa channel yetu ili uweze kupata video nyingine kama hizi. So material ambayo atatumika kuweza kutengenezea maski yetu tuna hii ni tissue paper, na hii ndo kitu kikubwa zaidi ambacho kitatusaidia sisi kuweza kutengeneza maski yetu. Lakini pia tuna rubber band, tunafikia mtu atazifahamu. Hizo rubber band pia tutazitumia kuweza kutengenezea maski yetu. Lakini pia tuna stapler, kwa unaweza kuwa na stapler ya aina yoyote pale nyumbani kwako au stationery na sehemu kama hizo. Kwa hiyo process ya kwanza kabisa tutakata tissue yetu kama unavyoona, na tissue yetu tutaiweza kuilaza kwenye meza kama hivyo, na tutaanza sasa kuweza kutengeneza maski yetu kwa njia rahisi kabisa ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo utaanza kukunja kwenda ndani nje, ndani nje mpaka tutakapopata umbo la maski yetu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji kwenye video yetu, hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza maski kwa njia rahisi kabisa. So utakunja ndani nje, nje ndani. Okay, baada ya kuweza kukunja kwa staili hiyo ya nje ndani, nje ndani au ndani nje, ndani nje, sasa tutakwenda kuweka rubber band yetu na kuweza kuibana kwa kutumia stapler machine. So kama unavyoona kwenye screen yako hapo, hivyo ndivyo ambavyo tunabana rubber band yetu, moja upande wa kwanza na nyingine upande wa pili, na maski yetu itakwenda karibia kuwa tayari. So hapo utabana na stapler kama unavyoona. Baada ya hapo tutaenda upande wa pili pia tutaibana na stapler. Kumbuka hii tunafanya kwa sababu ya haraka haraka, ambapo pale huwezi kupata maski kwa muda huo, basi unaweza kutumia vifaa vilivyoko nyumbani kwako na ukaweza kutengeneza maski ya kuweza kuvaa na kukulinda na maambukizi ya bakteria na virusi vya aina nyingine yoyote. So utaweza kubandika pia kuweka stapler, staple pin kwenye upande mwingine wa pili, na hatimaye utakuwa umeweza kutengeneza maski yako kwa njia rahisi kabisa bila gharama kubwa. Kwa hiyo hapo maski yetu itakuwa iko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi. Asante sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali sana subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video nyingine za kuweza kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali. So pia unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii, hasa hasa website yetu ya www.piusjustus.com, na utaweza kupata mafunzo ya aina mbalimbali, lakini pia kupata vitabu vyetu. So subscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video zetu hizi na video zingine zinazofuata. Asante sana, nikutakie siku njema.